بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiwa tuendelea kusoma risala الإمام الصنعاني رحمه الله تعالى TATWHIRUL I'TTIQAD عن أدران الإلحاد بشرح الشيخ رسلان حفظه الله تعالى. Tulifikia katika kikao chetu cha mwisho al-aslu rabi', msingi wa nne katika misingi aliyoitanguliza al-Imam As-San'ani rahmatullahi ta'ala alayhi kabla ya kuianza risala yake hii. Ametanguliza mwanzo kutaja misingi minne ambayo ni muhimu kwa kila anayetaka kuifahamu tauhid kushikamana na misingi haya. Msingi wa nne akasema anna al-mushrikin alladhina ba'atha Allahu ar-rusula ilayhim muqirruna anna Allaha khaliquhum. Hili ni jambo ambalo walikubali washirikina kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyewaumba. Qala ta'ala wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Ukiwauliza hao washirikina ni nani aliyewaumba, watasema ni Allah subhanahu wa ta'ala. Bali wao waitakidi pia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeumba mbingu na ardhi na yote yanayofungamana na tauhid ar-rububiyya walikuwa washirikina wakiakiri. Tukafikia katika maneno Al-Imam As-San'ani rahimahullah ta'ala kwa dalili aliyoitoa biqaulihim innal ladhina tad'una min duni Allahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu dha'fa at-talib wal matlub. Qala wal mushrikuna muqirruna bidhalika la yunkirunahu. Washirikina walikuwa wakikiri hilo, wakijua kuwa kile wanachokiabudu hakinufaishi wala hakidhuru. Tizama Ibrahim alayhi salatu wassalam alipowauliza baba yake na watu wake kuhusu wale masanamu wanaoabudu, hal yasma'unakum idh tad'un au yanfa'unakum au yadhurrun. Swali zuri hili. Hawa mkiwaomba wawasikia nyinyi au wawanufaisha au wawadhuru? Hakuna jawabu hapo isipokuwa ni kusema la, yote haya sisi tuamini kuwa hawana hawa. Jawabu likawa qalu bal wajadna abaana kadhalika yafalun. Hakuna kitu kingine, sisi tumepata baba zetu katika hali kama hii na sisi tuendelea, tufuata nyayo za wale waliotutangulia. Hawana jawabu. Kwa hivyo wao walikuwa wakiri kuwa vile wanavyoviabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala havinufaishi wala havidhuru, mafahamu sijui. Lakini wako katika sufia leo hapa tunapoishi, manake mara nyingi tukizungumza huwa mtu yuaja, mimi nishaulizwa hata jana, mtu akasema kweli itikadi kama hizi Muislamu aweza kuitakidi? Haiwezekani. Kuna kijana mmoja wa kisufi huwa yuwatoa clips za video hivi matata matata hivi, mimi nasikia ni mlaji marungi sana huku sehemu za Watamu.
Jina lake simjui, almuhimu ningewaeleza. Azungumza katika clip asema, sisi twasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwanufaisha na yuwadhuru, hivi hivi bihadha alharf. Sisi tuamini kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwanufaisha na yuwadhuru. Sijui mafahamu haya. Wallahi rabbi, shahid, tulikuwa pamoja tukisikiliza, asema yuwanufaisha na yuwadhuru kwenye video. Huyo amvaa kilemba juu, amevaa kilemba na kanzu, ukimwona mashallah ni Muislamu katika sura yake vile, lakini wallahi ya'taqid ma la ya'taqiduhu Abu Jahl wa Abu Lahab. Wallahi rabbi, aitakidi itikadi ambayo Abu Jahl na Abu Lahab hawajawahi kuitakidi. Manake wao walikuwa wakijua kuwa masanamu hayadhuru wala hayanufaishi, bali itikadi yake ni chafu kuliko ya wale aliyowalingania Ibrahim alayhi salatu wassalam alipouliza au yanfa'unakum au yadhurrun, qalu na'am, la qalu bal wajadna abaana kadhalika yaf'alun. Lakini hawakusema kuwa wadhuru au wanufaisha, kwa sababu wajua sifa hizi mbili za nani? Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu, wallahi la sharika la. Hakuna anayeshirikiana na Allah katika kudhuru au kunufaisha. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak. Walau anna al-ummata ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allah alayka. Rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Haya maneno nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amfundisha kijana Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Angalia aqida, Mtume sallallahu alaihi wasallam amfundisha watoto wa masahaba, na walikuwa wakifahamu itikadi. Si mtu asome tu hadithi ya Ibn Abbas atafahamu itikadi anayotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi tuitakidi. Jua kuwa lau kama umma wote watakusanyika kwa ajili ya kukunufaisha wewe na chochote, hawawezi kukunufaisha isipokuwa kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala tayari amekukadiria ndio utakachokipata. Na lau kama watakusanyika wote ili wakudhuru wewe, hawawezi kukudhuru isipokuwa kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala tayari ashakuandikia. Na hii ndio ilikuwa itikadi ya mitume wote, na ndio ukaona mitume walikuwa wakisimama mtu mmoja na umma mzima, wala hajali, wala walikuwa hawana wasiwasi, kwa sababu walikuwa wajua kuwa hakitampata yeye isipokuwa kile alichokiandika Allah subhanahu wa ta'ala. Aqidatul muslimi qul lan yusibana illa ma kataba Allah lana huwa maulana wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Hii ndio itikadi ya Muislamu. Ama kuitakidi kuna kiumbe ambacho chaweza kudhuru au kunufaisha, hii ni katika shirk akbar mukhrij min alislam, inayomfanya mtu aitwe ni mushrik, ametoka katika Uislamu. Kwa hivyo tukizungumza haya maneno, msidhanie tuzungumzia asatirul awwalin, yani ni mambo ya mpita ya kale, bali ni mambo yanayoitakidiwa na baadhi ya watu. Kuna baadhi ya watu wana itikadi chafu kama hizi. Falkhusumatu laysat fi hadha hatta taquma almaariku fi hadha almaidan. Mzozo hauko katika masala ya kuwa Allah ndiye aliyeumba au asiyeumba. Hili jambo wao walijua. Hata wale wanaojiita atheists, ati kuwa yeye haamini kuwepo kwa Mungu, hii ni kuonyesha mimi mpumbavu zaidi kuliko watu wengine, lakini yeye wakiri ndani ya nafsi yake kuwa Allah yupo. Hakuna binadamu anayeweza kukimbia hilo. Firaun asema ana rabbukumul a'la, sio yeye ndiye wa juu kabisa, lakini Musa amwambia laqad alimta, wewe wajua, ma anzala haulai illa rabbus samawati wal ardi basair. Kwa hiyo Firaun alikuwa yajua, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Walikuwa na yaqini ndani ya nafsi zao kuwepo kwa Allah, na Musa ametumilizwa na Allah, alikuwa wajua, lakini asema kwa kibri, ana rabbukumul a'la.
Sasa ikiwa Firaun aliyesema haya na anatajwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ana yaqini na yuwajua kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya nafsi yake, pamoja na kuwa alikuwa jabbar, hakuna aliyefanya kufuru kama hii. Leo waja watu wasema sisi hatuamini Mungu, hatuamini kama kuna kitu chaitwa Allah. Wewe nani? Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun? Tuchague moja katika hili. Ima wewe hukuumba, ujiumba mwenyewe, ama kuna yule aliyefanya nini, aliyekuumba. Sasa tuambie jawabu lako. Ahlaha mur. Huwezi kusema kuwa mimi ninajiumba kwa sababu utakuwa ni kadhabun ashir, kadhab. Na ukisema kuwa basi kuna aliyeniumba, tayari ushathibitisha kuwepo kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ikhwani, usichezee watu akili. Hata mtoto mdogo pia, mtoto mdogo wa miaka 6 7, keti na yeye mkiwa wawili peke yenu, kisha akizubaa mpige masikio hivi ukae hivi, kisha akikuuliza mwambie asi mimi. Mara ya pili mpige tena, atakwambia kwani uko nani hapa mwingine? Ni mimi na wewe, hakuna anayenipiga hapa isipokuwa wewe. Kwa hivyo yuwajua kuwa kile kitu kilichofanyika kuna yule aliyefanya nini, aliyekifanya, sio? Yuwajua hicho. Na wewe ambaye wasema kuwa mimi siamini, lau kama utazubaa ukazabwa mbao wewe vizuri kabisa, pigwa kofi la nyuma huko kwenye kichwa, kisha yule aliyekaa naye akwambia do, hata sikumuona yule, utamwambia wewe, hakuna mwingine, sio? Kwa hivyo wewe waamini kile ulichofanywa kuwa hakiwezekani kufanyika isipokuwa kuna aliyekifanya, sio? Leo haja kutuambia mbingu na ardhi na jua na mwezi na nini, hivi vinkuja tu kwisha, hizi hapa, hakuna alizitengeza, sio? Na majumba haya yote mnaoyajenga nyinyi muamini kuwa kuna binadamu ndio alifanyia kazi. Yaani ni vitu hata watoto wadogo hawezi kuamini hili jambo. Kufar wajua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyewaumba, ndiye anayewapa riziki, ndiye anayefanya kila kitu, hata wakikataa kwa mdomo. Tayib, kwa hivyo vita vilikuwa si katika uwanja huo. Fahiya harbun fi ghairi maidanin, ukianza kupigana vita hivyo, pigana vita katika uwanja sio. Hadha yuqirru bihi al-kuffar wal mushrikun. Hatuna vita ya kuwa Allah yupo ama hayupo, hiyo tushamalizana. Haya mambo washirikina wayakubali. Wa innama al-ma'rakatu fi sarfi al-ibadati li ghairi Allah tabaraka wa ta'ala, vita viko kupelekea ibada kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa utapeleka ibada kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala, hapo ndipo penye vita baina ya mitume na watu wao. Wa qawluhu ta'ala ya ayuha nnasu duriba mathalun fastami'u la innal ladhina tad'una min duni llah, mfano mkubwa sana Allah upiga, lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu dha'ufa at-talibu wal matlub ma qadaru Allah haqqa qadrihi inna Allah laqawiyyun aziz. Al-Imam As-Sa'di rahmatullahi ta'ala alayhi katika kuieleza hii aya na maneno mazuri sana asema, hadha mathalun darabahu Allah liqubhi ibadati al-awthan. Huu ni mfano Allah subhanahu wa ta'ala aupiga mfano kuonyesha uovu wa watu kuabudu masanamu au kuabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa bayani nuqsani uquli man abadaha, na kubainisha upungufu wa akili za wale wanaoabudu visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa dha'fi aljami', na udhaifu wa wote hao anayeabudiwa na yule anayeabudu. Faqal ya ayuha nnas, enyi watu. Hapa haikuja ya ayuha alladhina amanu, kwa tayari ya alladhina amanu, waumini waamini, lakini kaja ya ayuha nnas, hadha khitabun lilmu'minin wal kuffar. Hapa waingia ndani waumini na makafiri wote waitwa hapa, ya ayuha nnas, enyi watu. Almu'minuna yazdaduna ilman wa basira walkafiruna taqumu alayhim alhujja. Ama kwa waumini wao watazidi kupata elimu katika mfano huu na watazidi kupata ufahamu mkubwa zaidi.
Ama kwa makafiri maneno haya ni ya kusimamisha hujja juu yao. Dhuriba mathalun fastami'u la, ay alqu ilayhi asma'akum, mmepigiwa mfano, tegeni masikio msikilize vizuri. Wafhamu mahtawa alayhi, na mfahamu huu mfano umebeba nini ndani yake. Wala yusadifu minkum quluban lahiya, sije mfano huu ukawatolewa ukapata nyoyo ambazo ziko katika ghafla. Wa asma'an mu'rida, na masikio ambayo yapuuza na kukengeuka. Bal alqu ilayhi alquluba wal asma', nyoyo zenu na masikio yenu sikilizeni vizuri sana. Wa huwa hadha, mfano gani? Innal ladhina tad'una min dunillah, shamila kulla ma yud'a min dunillah. Katika hiki kipande cha aya wameingia ndani yake kila kinachoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ladhina tad'una min dunillah, kwa hivyo waingia wote, ikiwa ni kaburi la Mackinnon Road liko ndani hapa, min dunillah au huwa Allah, hadha min dunillah. Ikiwa ni wale mnaoabudu katika mawali wote ni min dunillah, sio wote waingia. Innal ladhina tad'una min dunillah, watu waomba makaburi wakipata shida. Ya akhi, wewe peleka shida zako kaburini, wajua yuko pale yule mtu ama hayuko. Wengine uzikiwa paka mizoga ya punda na wakakaa wakiomba. Wengine kule Bakora, sio Imam Jambeni anasema kule Bakora inzikwa, watu ndio kufanya ziara ti Bakora. Ha, kweli. Waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa, yani safaha, mtu aabudu fimbo. Kama wale zamani aabudu mugumo tree, sio? Tukisoma sisi kule tunasema kuna kabila fulani sikumbuki, waabudu mtu aitwa mugumo tree, ule mti ufanyia ibada, na hawa na bakora tree waabudu bakora. Sallallahu alafia. Almuhim, lan yakhluqu dhubaban alladhi huwa min ahqari almakhluqat wa akhassiha, mdudu wa kudharauliwa kabisa, mdudu mtoevu kabisa, nzi, hawawezi kuumba. Falaysa fi qudratihim khalqu hadha almakhluq adh-dha'if, hao mnaowaomba hakuna anayeweza kuumba huyu mnyama au huyu mdudu dhaifu. Fama fawqahu min babi aula, ikiwa huyu hawawezi basi wengine walioko juu yake min babi aula hawawezi kuwaumba. Walau ijtama'u la, hata kama watakusanyika wote, hao waabudu sanamu, hao waabudu ng'ombe, hao waabudu nyoka, hao waabudu kadha, waabudu wali, waabudu mitume, waabudu malaika, wote wakusanywe pamoja. Kwa mfano waambiwe haumbeni mdudu nzi, hawawezi kuumba. Bal ablaghu min dhalika, yani zaidi ya hiyo asema lau yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu, yule nzi akija akawachukulia kitu akaiba yule nzi yule mdudu akaja pale kuna chakula akachukua kisha akaruka, hawawezi kumshika kumpokonya, ndio ashaenda. Waweza? Hawawezi. Wewe ushapiga mara ngapi? Wajipiga makofi nini? Ashakwenda zamani. Na wewe katika mwili wako wajipiga, ukipiga hivi ashakwenda zake, utampata? Ikiwa nkwenda ashakwenda. Kwa hivyo wewe dhaifu sana. Asema na akiwaibia chochote kile hawawezi kukinasua kile kitu wakakiregesha. Wa hadha ghayatu ma yasiru min al'ajz. Kuna ajiz kama hii, ajiz ya hali ya juu kabisa. Dha'ufa at-talibu alladhi huwa al-ma'bud min duni Allah, yule anayeabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala ni dhaifu. Walmatlubu alladhi huwa adh-dhubab, na yule anayefukuzwa ambaye ni nzi, fakullu minhuma dhaif, wote wawili madhaifu. Wa adhafu minhuma man yataallaqu bihadha adh-dhaif, Na mdhaifu zaidi ni yule anayeshikamana na huyu tayari ashaambiwa nani ni dhaifu. Wayunziluhu manzilata rabbil alamin, kisha amweka katika cheo cha Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha ma qadara Allah haqa qadri, huyu hajampa Allah subhanahu wa ta'ala qadri anayostahili kupewa na heshima na ijlal na ta'dhima. Haythu sawwa al-faqir al-ajiz min jami'i al-wujuh bil-ghani al-qawi min jami'i al-wujuh, amemfananisha ajiz asiyekuwa na uwezo aliye na upungufu kwa kila namna, akamfanya sawa na mkwasi aliye na nguvu aliye na uwezo wa kila namna. Sawa man la yamliku li nafsihi wala li ghairi naf'an wala darran wala mautan wala hayatan wala nushura biman huwa an-nafi'u ad-darru al-mu'ti al-mani'u maliku al-mulk wal-mutasarrifu fihi bijami'i anwa'i at-tasrif. Amemweka sawa yule ambaye hamiliki nafsi yake, wacha wengine, hajimiliki nafsi yake wala mwingine manufaa wala madhara. Wallahi tauhid rahma. Hata akaja muni gani, wewe nitakufanya, wewe nani utanifanya nini? Mimi nitakufanya hivi na hivi, wewe huwezi kunifanya chochote mpaka atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala, kinipate kitanipata, na kama hakunijalia huwezi kufanya kitu kabisa. Usimtishe mtu maisha yake. Wewe zanguka hapo wewe ukafilia mbali wewe kabla yeye, kwa sababu yote haya anayemiliki nani? Allah subhanahu huwa almutasarrif fil kaun. Kinyume na wanavyoitakidi mijisufi, kuna eti mawalii wanne, huyo anshika sijui kusini kaskazi sijui nini, wao ndo wambeba watu, beba nani? Wenyewe hata kubebwa. Allah subhanahu wa ta'ala yumsiku as-samawati wal arda an tazula, subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Bali hao waitakidi itikadi chafu mpaka kufikia kusema kuwa kuna mawalii waweza kumfanya mtoto wa kike akageuka mtoto wa kiume, fahamu? Na kuna mawalii ambao waweza kufanya wewe ukageuka punda ukimchezea, sio? Aweza kugeuza wewe punda, sijui ageuza. Ya akhi, tusichezeane akili hizi stories kama watu wametafuta bangi nyingi kisha mtueleza. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul fitrat Allah allati fatara an-nas 'alayha la tabdila li khalqi Allah. Wewe waweza vipi kumbadilisha mtu? Katika vitabu vyao wazungumza maneno. Kuna mmoja katika muridin akaenda kwa wali, watoto wangu wote ni wa kike, kwani wana nini? Mimi nataka mtoto wa kiume, so basi yule mkubwa mlete, baada ya swala niletee. Hiyo zungumza kwa vitabu vyao. Akaja pale, famasaha alaiha, huna adabu wewe. Wali ati akamshika yule mtoto wa kike akampangusa. Wampangusia nini wali huyo? Kisha akageuka yule mtoto akawa wa kiume tena, alafu asema kisha akaoa na akazaa na watoto. Hiki kisa chaelezwa kwenye vitabu vyao. Huyu wali amfanya mambo kama haya, fanya mambo makubwa, lakini Allah asema la tabdila li khalqillah, hakuna anayeweza kubadilisha umbile Allah subhanahu wa ta'ala aliloumba. Nyinyi hamjui. Wajua, wakati mwingine mtu aweza kusema kwa nini nyinyi wakali sana dhidi ya watu wa bid'a? Kwa sababu laysa man ya'rif kaman la ya'rif, yule anayewajua si sawa na yule asiyewajua. Ambaye amesoma akajua ule upotofu wao, huyu ana dhiki zaidi juu yao kuliko yule ambaye maskini yuwaona washavaa kilemba kilo 10 juu, anshika jitasbihi refu, azunguka kama mwenda wazimu, asema yule wali bana, wali wajue itikadi yake. Ya akhi, ahaduhum yaqul, katika mashairi marefu asema ana, katika maneno yake asema ana lisamai baniha ana alladhi ala al'arsh. Yani yeye nani sasa? Allah subhanahu wa ta'ala. Ana lisamai baniha, yani mimi hata mbingu pia ninaziumba mimi. Subhanallah. Na pengine jiwe kuweka juu ya nyumba ajenge hajui, sababu anzoea kula halwa, kula nini, biriani, pilau, hana chochote anachokiweza. Lakini katika ilmu ajua kutunga mashairi Mpaka kufikia kusema ana lisamai baniha, mimi naijenga mbingu, ana alladhi ala al-arsh atasarrafu fihi fi al-kawn kaifa asha, na upeleka ulimwengu ninavyotaka. Bali Aljufri ashatoka na kusema juzi juzi kabla hajaja pakawa watuma video zake, asema kuwa wali aweza kufika daraja yagulu lishay'i kun fayakun. Maneno azungumza alwali yasil hadha alhad, yaqulu lishay'i kun fayakun, akiambia kitu kun fayakun. In sifa nani? Inma amruhu idha arada shay'an. Tena basi makhurafi mashallah isoma sana Yasin, lakini la yatadabbarun. Inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Hadha huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha mtu akasirika, mbona wewe tutajia? Wewe wakasirika na huyu, hukasiriki na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu ataka kuchukua sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, la taghdab lillah, taghdab li ajli al-makhluq. Nani mtu atirimu yule kula sunflower yule, huyu ni bora kuliko Allah subhanahu wa ta'ala. La taghdab lillah. Lakini tizama, mtu atakwambia angalia wale wakali sana. Wakali kwa sababu ameingiliwa Allah subhanahu wa ta'ala hapa, wakali kwa sababu ameingiliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aina alghirata ala ad-din, ile ghira ambayo mtu anayo, wallahi lau kama utamuibia yeye shilingi 100 tu, taqumu ad-dunya wala taq'ud. Lakini leo Allah subhanahu wa ta'ala, mtu ampa sifa za Allah asiyekuwa Allah, la yaghdab wala hana wasiwasi. Lakini wajua labda amaanisha hivi, labda amaanisha vile. Amaanisha vipi? Na tumsikia ana uhibbu alyahud, sisema maneno ana uhibbu alyahud, subhanallah. Lakini Allah sema wallahu aduwwun lilkafirin. Sasa ikiwa Allah ni adui yao, wewe wasema ana uhibbu alyahud, kisha mwingine anasema wajue atakaujue kabla yake ansema nini na baada ansema nini. Sema mimi napenda Mayahudi. Waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Haya ndio hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mtu anaposema kama haya. Hukumu ya Allah iko wazi. Lakin hakadha at-ta'assub, nasal Allah al-afiyata was-salam. Qala Sheikh As-Sa'di rahmatullah alayhi, inna Allah laqawiyyun aziz, ay kamilu al-quwwati kamilu al-'izzati min kamali qudratihi au quwwatihi wa 'izzatihi anna nawasiya al-khalqi biyadayhi wa annahu la yataharraku mutaharrikun wa la yaskunu sakinun illa biiradatihi wa mashi'atihi fama sha'a Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ni mkamilifu katika nguvu zake, ni mkamilifu katika izza aliyokuwa nayo, na katika ukamilifu wa nguvu zake na izza aliyokuwa nayo, kuwa viumbe wote waenda anavyotaka yeye, anachokitaka kitakuwa, asichokitaka hakiwi. Hata wewe pia kuna mambo mangapi wayataka hayawi kama unavyotaka. Ndiyo yule bedui alipoulizwa, vipi wewe umejua Allah subhanahu wa ta'ala yupo? Asema kam min al-ashya a'zim ala fi'liha, mambo mangapi ambayo nina azma ya kuyafanya kisha hayafanyiki, bimaana kuna mwingine yuwafanya kinyume na vile mimi ninavyotaka. Ndio nikajua kuwa kuna Allah subhanahu wa ta'ala, kile akitakacho yeye kitakuwa, asichokitaka hakiwi, hata watu wakafanya nini. Subhanahu wa ta'ala. Wa min kamali quwwatihi annahu yumsiku as-samawati wal arda an tazula. Katika ukamilifu Allah subhanahu wa ta'ala azizuia mbingu na ardhi zisiondoke mahala pake, na lau kama ataziwachilia hakuna anayeweza kuzuia. Kwa hiyo kiketi waona ardhi imetulia, ni Allah subhanahu wa ta'ala anayetasarraf katika haya mambo. Qala wa min kamali quwwatihi annahu yab'athu al-khalqa kullahum awwalahum wa akhirahum bi sayhatin wahida. Katika nguvu zake Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa atawafufua wanadamu wote kwa ukelele mmoja pekee yake. Baragumu likipigwa watu wote watatoka, wote kutoka katika makaburi yao. Hii ni kuonyesha ukamilifu wa nguvu alizokuwa Allah. Je, Ni wa kufananishwa hata kwa karibu na kiumbe. Kusema huyu ni walii, ana nguvu hizi na hizi na vile, kisha mambo ya kutunga tunga ya uongo sana. Na wewe nenda, ikiwa ni msomi waona labda wasingiziwa, nenda kasome vitabu vyao wazungumza nini. Hawa wana karamati za ajabu. Hata ile Manaratul Muhdhar nyinyi mwesikia wale ambao wajua Tarim ile, ukiona picha sana za Yemen inaletwa msikiti mmoja una mnara mrefu uko Tarim, ule msikiti pia ule mnara wasema una karama, ule mnara una karama. Kawauliza mimi kule, mawali wana karamat kweli, tukatai, lakini si hizo zenu za uongo uongo za kutunga. Hakuna anayepinga karamati al-awliya. Yatosheleza kisa cha ashabul kahf kuwa ni katika karamati al-awliya. Lakini huu mnara wasema alikuwa mzee mmoja sijui anwa gahawa kule juu, jamaa piga gahawa kule juu, kisha kile kombe cha kahawa kaanguka huu paka chini kuvunjika. Sasa ndio ijengewe story. Yaani leo mtu akipanda hapa juu nyumba hii juu kabisa, atupe kikombe kisivunjike, aseme nyumba ina karama, si wazimu? Haya mambo yafanyika. Wallahu almusta'an. Wa min kamali quwwatihi, kumalizia katika ukamilifu wa nguvu zake Allah subhanahu wa ta'ala, annahu ahlaka aljababirata wal umam al'atiya bishay'in yasirin wa sawtin min adhabihi. Allah subhanahu wa ta'ala ameangamiza jababira, watu na nguvu sawa kisawa sawa, kwa kitu sahali sana. Ad walikuwa ni watu na nguvu zao mpaka kufikia Allah asema fa amma ad, hawa Ad katika ile kibri walichokuwa, qalu man ashaddu minna quwwa, nani ana nguvu kama sisi, nani kama mimi? Mashaallah. Yani ikiwa wamefikia kusema hivyo, yataka uelewe, na hii yazungumzwa kwenye nini? Qur'an. Man ashaddu minna quwwa, wale mtume wa idha batashtum batashtum jabbarin, walikuwa watu wakipita kwa kwao makabila mengine wakiwapiga kisawasawa, wakiwapokonya kila kitu. Akikupiga kondo utajitafuta, hata usiombe hicho chako, enda zako. Yani ukipita mtaa wao wao, wewe waacha nda zako, maana madhalim jabbarin, mpaka wasema man ashaddu minna, lete kama kuna watu wana nguvu kama sisi, si hivyo? Fa uhliku birihin sarsarin atiya. Kiumbe saadi sana, wewe wapita wasikia upepo, sio? Huo upepo ndio ulioangamiza watu. Si nyinyi mna nguvu, sio? Mimi nitawaonyesha, nitawaua na upepo. Akawamaliza wote. Upepo ukaja ukawamaliza wote, kubaki hata mmoja. Fa uhliku birihin sarsarin atiya. Na hii yote ya kuonyesha nguvu za nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, ikiwa Allah asifika na yote hayo, kwa nini mimi mpeleke haja zangu kwa kiumbe na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo almutasarrif fil kaun? Ikiwa yeye ndiyo aliniletea yale aliyoniletea katika madhara, ni yeye peke yake ndiye anaweza kufanya nini? Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu. Allah akikutaka wewe upatwe na madhara, hakuna anayeweza kukuondolea isipokuwa nani? Yeye peke yake. Wa in yamsaska bikhairin fala radda li fadli. Na Allah akikutakia khairi, akikupa khairi, wallahi hakuna anayeweza kukuondolea. Hasidi, sijui asema nini, sijui fatani, afanye atakayefanya, lakini maadamu Allah amekutakia ile khairi, hakuna anayeweza kukupokonya khairi kama hiyo. Hii itikadi kuwa nayo, utastarehe wallahi. Itakuwa kila kinachokupata wewe wahisi kuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ikiwa ni madhara ni yeye ataniondolea, ikiwa ni kheri hakuna anayeweza kunipokonya. Si ukakaa dhiki bana, niharibia riziki yangu. Nani yeye akuharibia riziki yako wewe? Hawezi. Tawakkal ala Allah, wallahi utaishi na starehe mpaka yule anayekuharibia hiyo na usema riziki, sema haisi riziki yangu, ingelikuwa ni yangu isingeharibika, lakini haina kheri na mimi, na Allah hajataka. Ama binadamu Hawezi kukupeleka wewe mbio bwana. Binadamu wewe akimaliza mwisho wa siku, asubuhi kitu cha kwanza yuenda zake msalani, akutisha nini? Akiamka tu akimbia huyo enda kule. Sasa ikiwa wewe ukiamka uenda kule, utamtisha vipi mwenzako? Alhamdulillah, Allah almutasarrif fil kaun. Kwa hivyo tawakkal ala Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu. Insha Allah ta'ala katika darasa itakayokuja tutaingia katika al-aslu al-khamis, msingi wa tano katika misingi aliyotaja Imam San'ani rahmatullahi ta'ala alayhi. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.